Nikiuangalia mchezo, kitu cha kwanza ambacho nakiona, naona Yanga ana nafasi kubwa tofauti na Belouizdad in terms of form. Form kwanza ya Yanga yuko kwenye form nzuri sana, ni muda kidogo tangu apoteze mchezo, ni tofauti na Belouizdad. Belouizdad sasa hivi naona mechi zake za away takriban tano zote za mwisho ameenda kupoteza. Kwa hiyo sio mwenendo mzuri kuelekea mchezo ambao inaweza nikawa ni decider ya kuonesha yupi yupo kwenye position nzuri ya kukaa katika nafasi nzuri ya kundi. Kwa hiyo binafsi, kwa mazingira kama hayo, inabidi Yanga waitumie kama fursa yao kuingia na confidence na game plan ambayo inaweza kuwasaidia wao waende kuvuka huu mchezo, kwa sababu ni mazingira ambayo naamini wao wako favorite kuanzia aina ya mpira wanaocheza. Yanga anacheza mpira wa kuvutia, anacheza mpira mzuri, wana find spaces maeneo mbalimbali ya uwanja, lakini pia nafasi ya pili wako nyumbani, wako uwanja wa nyumbani, ni eneo ambao pia unategemea support watapata kubwa, na ni eneo pekee ambalo wao wanaweza wakawa wamelifanyia mahesabu la kwenda kulitumia kupata matokeo. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo ni ndogo ndogo. Sababu ambayo inakuwa ni kubwa ya msingi ni the way sasa mwalimu anaandaaje timu yake na jinsi gani wachezaji sasa wanaenda kutumia yale maelekezo uwanjani. Hapa itategemea na setup ya Belouizdad ambao watakuja nao away. Tuliona mechi waliocheza na Yanga, walikuwa wanasubiri Yanga wavuke eneo la katikati ya uwanja, wataenda kupress eneo la katikati ya uwanja, wakipata nafasi wanatumia zile nafasi ambazo zilikuwa zinaachwa pembeni na wachezaji wa Yanga, iza fullback ya kulia au fullback ya kushoto. Kwa hiyo hapo itategemea na jinsi gani watakuja na hiyo approach. Kama watakuja nao tena siku ya Jumamosi itakuwa ni approach nzuri sana, kwa sababu Yanga tu tumejua moja ya maeneo ambao wamezoea na wamekuwa wanafanyia sana progressions ya mpira, kwamba nikiongelea kupeleka mpira mbele sana imekuwa ni eneo lao la kiungo, hususan eneo la katikati. Kama unaenda kuangalia ramani ya Yanga ambao maeneo mpira wanatembea sana kwenda mbele, imekuwa ni eneo lao la kiungo, na wamekuwa wanatumia kufanya zile combination passes, penetration passes zote wamekuwa wanazifanyia kupitia eneo la katikati. Kwa hiyo kama utaweza kuzuia eneo la katikati la Yanga, wewe una nafasi kubwa sana ya kwenda kuzuia ule uhatari wao, kwa sababu hawana watu ambao wana uhatari mkubwa vile, hususan maeneo ya pembeni ya uwanja kama ambavyo wanayo Belouizdad. Kwa hiyo hapa naona timu mbili ambazo zinakutana zina advantage mbili tofauti ya uwanja. Yanga faida eneo la katikati la uwanja, anaingia na wachezaji wengi takriban wanne mpaka watano wenye asili ya kiungo ambao wana uwezo pia kukaa na mpira mguuni, wanapasiana karibu karibu sana kuondoka, lakini hawa Belouizdad wanategemea eneo lao sana la katikati la uwanja limbezi sana kwenye kuwini mipira ya juu, kupora mipira na kusambaza sana kwenda maeneo ya pembeni ya uwanja. Switches zile switch balls zimekuwa ni nyingi sana, mipira ya kuswitch wamekuwa wanafanya sana, hiyo ndio wamekuwa wanafanya sana Belouizdad, ni tofauti kidogo na Yanga. Kwa hiyo kama Yanga ataweza kuchukua control ya eneo la katikati la uwanja, akaweza kuevolve pressing ambao ile tunaita mid block ambao wamekuwa wanapenda sana kuifanya Belouizdad, inaweza ikawalipa na wakaenda kuondoka na matokeo. Lakini tofauti na hapo, wanaweza kujikuta hapo kwenye mazingira ya kuwa na vulnerability, kwamba unajikuta kwenye mazingira ambapo timu imeondoka, unapopora mpira sasa, transition zile au turnover zile zinazofanyika, wapinzani wanaenda kufaidika nazo kwa asilimia kubwa, kwa sababu unakuwa na idadi ndogo sana ya watu eneo lako la mwisho ambao wanaweza kudeal na idadi kubwa ya washambuliaji ambao wanaweza kuwatumia Belouizdad. Na tumeona ile soka la kusema kwamba huyu yuko ugenini anakuja kuogopa limekuwa tofauti kidogo na haya mashindano. Kama kuna mtu atakuwa amefanya tathmini yake vizuri, atagundua kwamba sasa hivi timu hata zimekuwa zinajiprepare kuja kushambulia hata zikienda ugenini. Timu zimekuwa haziogopi sasa hivi timu kwamba iko nyumbani, iko ugenini, na ndio maana tumekuwa tunaona games ambazo zina matokeo ya ajabu, games ambazo zina display ambayo hukuitegemea kwa timu ambayo iko nyumbani, hususan hata kwa wa Giants. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao in terms of ile atmosphere, form na condition yenyewe ya mchezo mpaka sasa Yanga anafaidika nayo kwa mazingira ambayo anao Belouizdad. Lakini sasa kinachobaki ni ile jinsi gani sasa tunaona wanaenda kutumia kile ambacho mwalimu anakiandaa au ile the Yanga way kwamba ambao tumeiona msimu huu anacheza, kwa sababu siamini kama kutakuwa kuna surprise kutokana na uchezaji wa Yanga. Tutaenda kuona kile ambacho tumezoea kukiona the Yanga way ya msimu huu. Je, tutaenda kuiona to the maximum? Na je, wataenda kunufaika vipi na udhaifu ambao wataenda kuonesha Belouizdad? Kwa hiyo kama Belouizdad watashindwa kudeal na threat ambao Yanga amekuwa ni possess eneo la katikati, ni rahisi wao kwenda kujikuta kwao katika mazingira magumu ya kimchezo. Kwa hiyo binafsi mimi nafasi kubwa nampa Yanga, lakini Kama tu Belouizdad ataweza kuanticipate uhatari ambao Yanga amekuwa anapossess eneo la kiwanja, kuanzia kupossess mpira, progression ya mpira kwenda mbele, zile combination pass ambazo wanazifanya kina Azizi, kina Muda, zile set runs ambazo wanazifanya sana Mudathir eneo la katikati la uwanja, basi tunaenda kushuhudia matokeo ya aina hiyo. Kwa hiyo naona ni copy ya ile game ambayo tulienda kuiona, lakini utofauti utakuwa ni matumizi tu ya nafasi na uhatari hususan wa pande zote mbili, maeneo ya pembeni ya Belouizdad, the way wanavyopora mipira sana eneo la katikati yake na Mamadou Samake, na the way Yanga anavyotumia eneo lao la kiungo kama eneo sahihi la wao kutengenezea nafasi na kupeleka mpira kutoka eneo la nyuma mpaka.